Binafsi nimejiuliza maswali mengi, nimekosa majibu. Hivi Mdoli ni kitu gani ambacho kinamuongoza akiwa na Baba Karobo? Je, ni hisia, mapenzi, akili, utu au ukarimu? Yaani ipo hivi, Baba Karobo ndiye anayemfahamu vizuri Kizibo ni mwanamke wa namna gani, anamuelewa vizuri sana. Even hata hapa mwanzo tuliona action ya Mdoli akiwa ni kama hajapendezwa na kile ambacho Baba Karobo alikuwa akimfanyia Kizibo, si ndio? Others akamvuta pembeni na kumtuliza Kizibo. Sasa wakiwa hapa sebuleni, Baba Karobo amemwambia Amini Mdoli kwamba huyo Kizibo unayemzungumzia mimi namfahamu fika na tabia zake zote anazijua, so ukaribu wake ambao anataka kuonesha na wema ambao anataka kumtendea Kizibo lazima utakuja kumtokea puani na kuna tukio zito ambalo anaweza kuja kufanyiwa. Sasa Mdoli amejaribu kutumia utu na ukarimu kuweza kumfariji Kizibo kwa kile ambacho kimemkuta, lakini nyuma ya pazia Kizibo ni mtu hatari sana. Na ukiangalia hapa sebuleni kwa jinsi ambavyo Kizibo alikuwa anakumbatana na Mdoli, it is the second time tunaona jinsi ambavyo anajaribu kumpindishia sura, kwa maana ya kwamba ana target fulani amehitaji kuifanya. Na nikasema huenda hizi mali ambazo Mdoli anazimiliki zikaja kuwa chini ya himaya ya Kizibo. Believe me, amina nakwambia, kwa sababu hatujajua ni kitu gani ambacho Karobo atakwenda kukipandikiza kwa Mdoli na akamuelewa. Anyway, hii ni concept pana, nitaichambua hapo mbele, so keep it into your mind. And the second concept, it is about ukimwangalia Kichupa au Kisoda pamoja na Kibelenge na mkuu wa kikosi wameafikiana kwamba baba yake na Mdoli kwa sasa inabidi apewe ruksa ya kuona, si ndio? Na Kichupa au Kisoda amesema kwamba it is not good kwa sababu mkimpatia hiyo nafasi anaweza kuleta madhara kwa Mdoli, lakini wakasema hapana, amejifunza. Swali ni je, ukimtazama Kizibo alikuwa na msodoa kisirisiri Mdoli anasema unajivunia kwa sababu ya mali za urithi, si ndio? Na hivi karibuni babake na Mdoli anakwenda kupata uoni. Sasa hauoni ile concept ambayo nilikwambia kwenye uchambuzi uliopita inakwenda kutimia? Kuna jambo zito ambalo Kizibo anakwenda kuichapa hii familia ya Amini Mdoli mpaka Mdoli akili zimnyonyoke, masikio yasimame kama ya popo. And concept ya tatu, Karo na Patronize, kuna mazungumzo ya namna gani ambayo wanakwenda kuyazungumza? Na for the next time Karo amehitaji kukutana na Patronize. I mean huyu mdogo wake na Kizito inabidi ampeleke Karo kwa Patronize ili wazungumze, si ndio? Sasa swali ni kwamba Remi na mke wa marehemu Rahasa wana ugomvi, si ndio? Sasa itakuwaje kama akaja kuonekana Karo yuna urafiki na Patronize? Hauoni kama kuna kitu? Yes, funguka akili. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya na una subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitisha kwenye concepts tatu ambazo nitakuwa nimezianalyze vizuri ili kuweza kuifocus next episode. Tukianza na concept ya kwanza, Kizibo anafanya yote haya ili kuaminiwa na Mdoli, na Mdoli ameshaonywa na Baba Karobo kwamba huyu Kizibo hupaswi kujenga naye urafiki wa karibu na kumwamini kwa sababu ni mwanamke hatari sana. Sasa Mdoli anajaribu kuonesha kwamba yeye ni mwanamke mzuri, msupa, mwerevu, mwenye mapenzi ya dhati, mwenye hisia, mwenye akili, utu na ukarimu. Huu utakuja kumgharimu hapo mbele kwa sababu mauzauza yanakwenda kutokea. Imagine baba yake na mdogo na Mdoli anakwenda kupata uoni wa macho, sijui kama umenipata. Then kuna yule mwanamke ambaye anahitaji kuja kumrubuni Baba Karobo ili awe upande wake, halafu kutokee mpasuko ili Mdoli aweze kupoteza mwelekeo wa ndoa kwa maana ya kisusio. Then tunakuja kupata connection kwamba baba yake na Mdoli anapokuja kuwa anaona, yani kupata uoni kwake kunaweza kukawa ni chachu ya yeye kuungana na Kizibo ili kuweza kutaifisha mali ambazo Mdoli anamiliki. Sijui kama mnaipata hiyo picha hapo. Lazima akili zikusogee. Na nilikwambia toka awali kwamba Kizibo kuja hapa hajaja kwa malengo mazuri, ila kuna plani nzito na tayari ameshaanza kuzinusia mali za Mdoli ili kuweza kumpiga cha kichwa, kwa sababu kaka yake ndiye anayejivunia kwa sababu ana mali zile, si ndio? Yes. Sasa kwa mfano Karobo ameshamuona Kizibo jinsi ambavyo alikuwa akimsonya kinyumenyume, I mean Mdoli, na hata kama Karobo akaenda kumwambia Mdoli situation ambayo aliona kwa Kizibo, Mdoli hawezi kumwamini Karobo atahisi kwamba labda yeye na baba yake wamepanga njama za kuweza kumfukuza au kumsemea mabaya Kizibo ili afukuzwe hapo ndani. Lakini licha ya hilo, kuna upande wa pili ambao huyu Kizibo kwa sababu ameshamuona Karobo, lazima atamfinya mdomo kwa namna ya matishio au kwa namna yote ile, ili asiweze kusema kile ambacho kimeonekana kutokea pale ndani. Swali ni kwamba je, ni yapi ambayo yatakuja kumkuta Mdoli? Patamu hapo. So we must be careful kwa sababu yajayo ni mazito kwa namna moja ama nyingine. Na tukija kwenye concept ya pili, Kichupa na Kibelenge, I mean, nafikiri kwa sababu wameamua kumpatia uoni babake mdogo na Mdoli, wana uwezo wa kudhibiti maasi ambayo yanaweza kuja kutokea endapo kukaungana au kukatokea muunganiko kati ya Kizibo na baba yake mdogo na Mdoli ili kuweza kutengeneza ghasia za hapa na pale kwenye familia ya Mdoli. Na hapa ndipo tutaona kile ambacho kimefikiriwa na sisi kama kitakuwa ni perfect au sio perfect, kwa sababu Kizibo, amini Kichupa, anafahamu kabisa kwamba baba yake na Mdoli ni mtu hatari sana kwenye familia ya Mdoli. Kwa hiyo kupata kwake macho na kuona kunaweza kuwa amini kukawa na kikwazo, lakini kwa sababu ameahidiwa mambo yatakuwa smart, tutaona itakuwaje. Then concept ya mwisho, Karo ukimwangalia, ukimtazama, amekuwa akisema, I mean, alikuwa akimtafuta sana mdogo wake na Kizito kwa ajili ya mazungumzo, si ndio? Na mdogo wake na Kizito alibadilisha namba ya simu. Mimi nikajiuliza, huyu mdogo wake na Karo alipokuwa anamtafuta huyu mdogo wake na Kizibo, I mean Kizito, alikuwa ana shida gani haswa? Sio kama amenipata hapo. Kulikuwa kuna shida gani? Nafikiri huenda hapo mbele huyu mdogo wake na Kizito pamoja na Karo wanaweza kuja kuwa wapenzi. Believe me, kwa sababu mambo huanza taratibu na hisia hujengwa kwenye ukaribu ambao watu wanakuwa nao. Na kabla sijasahau, nimefikiria kitu nikawaza nikasema, kwa tukio ambalo limemkuta Amini Kizibo kwenye harusi ya Fashion pamoja na Nasra, yawezekana akawa hajaridhika akaja kufanya tukio jingine tena ili kuweza kumuumiza Fashion. Na mimi naomba hii ndoa isiingiwe na doa la aina yoyote, ili watu wajifunze kwamba kwenye mambo, kwenye kashikashi fulani kuna mambo mazuri ambayo huwa yanatokea kwenye maisha. So tuna expect kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, na nisiwe na mengi sana ya kusema, ila nigeuze shingo yangu kuweza kumulika yale mambo ambayo tunapaswa kujifunza. Yaani uchambuzi yes tunaupata, lakini kuna vitu vya msingi lazima tuambizane kama familia, tukumbushane ili kila mmoja akae smart kwenye brain. Ukimtazama kwa jinsi ambavyo Baba Karobo alikuwa akimwambia Mdoli kuhusu Kizibo, yupo sahihi kwa sababu kaka ndiye anayemfahamu mdogo wake ni mwanamke wa namna gani, si ndio? Kwa hiyo Mdoli kama mwanamke kwenye jamii alipaswa, yani kwenye maisha ya kawaida tunapaswa sana kuwasikiliza watu ambao wameishi na watu wao karibu. Yani kwa mfano mimi nina mdogo wangu wa kike, sawa, nimekuoa mwanamke, halafu ninakuelekeza kuhusu mdogo wangu, Wewe unajenga utu, nidhamu na heshima kuhusu mdogo wangu, kumkarimu sana pasipo kujua huyo mwanamke ni hatari kwa namna moja ama nyingine. So jambo zito utakapokuja kumchomoka huyu mwanamke, kwa maana ya mdoli, akili ndipo zitakapomsogea mbele ya hadi. Na jambo jingine, haya ambayo yalifanyika na kuonekana hapa kwa Baba Karobo, amini hapa kwa Fashion wakiwa na Nasra kwenye ndoa, ni mambo ya kujifunza. Ni kweli mimi wengi mlisema kwamba Kizibo yeye ndiye mwenye kosa. Mimi nasema hapana, kwa sababu Kizibo si alishapewa talaka na Fashion. Sasa inakuwaje leo hii ije kuonekana Baba Karobo na Mdoli ndio ambao hawana makosa? Kwa sababu wao walimhitaji mtu huyu katika ile eneo, ingawa talaka alishapewa. Hivi ni kweli kwenye maisha ya kawaida unaweza kujifunza kwenye moment kama hii? Ni ngumu sana. Labda mashabiki mje na hoja nyingine ambayo inawezekana mashiko, lakini tukisema eti Baba Karobo na Mdoli ndio walikuwa wapo sahihi kwa kile ambacho kimetokea, hapana. Mimi nahisi hawakuwa sahihi kabisa. Yaani hapo hawakuwa sahihi. Walimletaje huyu mtu hapa ingawa tayari washapeana talaka watu wawili? Hauoni kama wanapandikiza vita zaidi? Yes, yani haiwezekani kwa sababu hasira ya Kizibo haijaisha. Anaweza kuja kufanya tukio kubwa sana kwenye ndoa ya Fashion pamoja na Nasra. By the way, nafikiri concept kwa leo ni hizo na mengi tumeweza kujifunza na uchambuzi yakinifu nimekupatia. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.